Mtangazaji na mdau wa burudani Mwijaku amezua gumzo mtandaoni baada ya kumtolea uvivu Chief Godlove akigusia swala la umiliki wa magari ya kifahari bila kuwa na maegesho yake binafsi. Kupitia klipu aliyoiposti akiwa nyumbani kwake, Mwijaku ameonyesha magari yake akiwa yameegeshwa kwenye parking ya nyumba yake, akisema haiwezekani mtu kudai kumiliki magari ya kifahari ili hali hana parking yake mwenyewe kwa sababu anaishi nyumba za kupanga. Kwa mujibu wa Mwijaku, umiliki wa magari ya thamani kubwa unapaswa kwenda sambamba na makazi yenye maegesho salama, akisisitiza kuwa hilo ni suala la mipango ya maisha na si kujionyesha tu. Bana, kauli hiyo imekuja baada ya Chief Godlove juzi kati kuonekana kwenye clip nyingine akionyesha mashabiki wake gari lake lililovunjwa kioo. Bana, katika clip hiyo ya Chief alionekana ameegesha gari lake kwenye parking iliyojaa magari mengi, hali iliyozua maswali na mjadala mkubwa mtandaoni. Bana, hilo ndo kitu ambacho Mwijaku ameshikilia kuwa haiwezekani ukawa na magari yako binafsi ama kifahari ili hali una parking yako binafsi. So bana, video hiyo hapo ambayo nimekuwekea Mwijaku mwenyewe akiwa anaongea, unaweza kusikiliza na ukatoa comment yako hapo chini, itakuwa muhimu sana. Mimi naitwa Mr. Baro.
Wapumbavu mnaoshindana magari, nawakumbusha tu, wapumbavu mnaoshindana magari, tafuteni vitu vya kufanya. Huwezi kushindana magari hauna pa kukaa. Njoo zunguka, huwezi kushindana magari hauna pa kukaa. Pita huko, hauwezi kushindana magari hauna pa kukaa. Wapumbavu nyie, expensive life. Watakiwa ukishindana na mwenzio magari uwe na sehemu ya kuishi. Umeona? Gari unapaki wapi? Sehemu unaopaki ni kwako.